Sit in the presence of our Master, the King of Kings and the Lord of Lords. Amen. How many are ready to hear the word of God? Wangapi wako tayari kusikiza neno la Mungu? You ready?
Yes.
Now take out your Bible, your gadget. Hallelujah. Want to read the word of God. Hallelujah.
Amen.
And I'm going to read in the book of 2 Kings, chapter number 7, verse 3. The Bible says, as I read, now there were four leprous men at the entrance of the gate, and they said unto one another, "Why are we sitting here until we die? If we say we will enter into the city, the famine in the city, we shall die there. And if we sit here, we will also die. Now therefore come and let us surrender to the army of the Syrians. And if they keep us alive, we shall live. And if they kill us, we shall only die." The Bible says, verse 5, and they arose at the twilight to go to the camp of the Syrians. And when they had come to the outskirts of the Syrians' camp, to their surprise, no one was there. And for the Lord had caused the army of the Syrians to hear the noise. Praise the Lord.
Amen.
And they took a flight. Hallelujah.
Amen.
Heavenly Father, as I break your word to your children, I pray that God, you may give me a rhema word for one person to encourage, another one to correct, another one to rebuke, and another one to heal, and another one, Heavenly Father, to empower in the name of Jesus Christ. I want to thank you, to bless you, to honor you. Mungu, naelewa kuna wale wanaotusikiza wakiwa nje. Natangaza ya kwamba wakati neno hili linaendelea, watu hawa pia mahali penye wako wakaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, na kama si mchawi sema amen.
Amen.
Na kama hujaweka hirizi kwa kiuno sema haleluya.
Hallelujah.
Na kama hujaweka miraa kwa mdomo pale nje sema haleluya.
Hallelujah.
The Bible says mahali ambapo tumesoma kukawa na watu wanne ambao walikuwa na wenye ukoma, walikuwa wametupwa nje ya mji, wakawa wamekaa mahali pale. Watu hao walikuwa wamekataliwa na jamii, watu hao walikuwa wametengwa na watu wa ukoo wao kwa sababu ya ile shida walikuwa nayo. Maandiko inasema ya kwamba watu hao walikuwa wamekaa mahali pale kwa muda wa siku nyingi, njaa ikaanza kuwapepeta mahali pale. Najua watu hao walipokuwa wazima walikuwa wanapendeza machoni pa watu wao. Najua watu hao walipokuwa wazima pengine walikuwa na pesa zao, pengine watu hao walipokuwa wazima pengine walikuwa na taaluma zao, pengine walikuwa wamefungua makampuni, pengine walikuwa wanaitwa mkuu, pengine walikuwa wanaitwa bosi. Lakini walipoanza kugonjeka ugonjwa wa ukoma, maandiko yanasema wakatolewa nje ya mji, kwa sababu ugonjwa wa ukoma ulikuwa unaambukiza watu. Maandiko inasema walipokuwa wamekaa mahali pale, wakaumwa na njaa mahali pale, wakaambiana wenyewe ya kwamba tukizidi kukaa mahali hapa tutaweza kuuawa na njaa, na tukirudi mahali penye tumetoka wataweza kutuua kwa sababu wametukana. Sema haleluya.
Amen.
Hiyo amen hapana bwana. Sema amen.
Amen.
Mimi si manyoro, mimi natandikanga injili. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao walipokuwa wamekaa katika hali hiyo kwa muda fulani, maandiko inasema ya kwamba njaa ikawauma. Haleluya. Wakasema tukizidi kukaa hapa tutakufa, na tukirudi mahali penye walitukataza tutakufa pia. Haleluya.
Amen.
Injili yangu ya leo kwa wale wanaonisikia, nataka kuongea kuhusu Maandiko inasema, and I want to talk about how God moves with the movers. Hallelujah. Watu hao walikaa chini wakasema, tukirudi mahali penye walitufukuza
watatuua. Hello.
Hello.
Naweza aje nitandike hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sauti zilikuwa tu sawa. Please, I don't nataka hiyo flow. Sitaki katike. Kuna watu pale nje wanasikiza injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hao walisema tukirudi mahali kwa watu wetu watatuua kwa sababu ya ugonjwa ambao tuko nao, na tukizidi kukaa mahali penye tuko hapa pia bado tutakufa. Hawatatuua, lakini njaa itatuua. Kifo ni kifo, si ndio? Tukirudi kule watatuua, tukikaa hapa njaa itatuua. Na heri tuende mahali penye kwa maadui wa Syria, wakitaka kutuacha tutakaa, wakituua pia tutakufa.
Hello.
Nimekuja kuongea na mtu ambaye kuna mahali penye umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Na mawazo yanakuingia kwenye akili, urudi mahali penye umetoka. Sema, we are not going back again. We are not going back again. Hallelujah. And the Bible says if we stay here we will die. Tukikaa hapa tutakufa, na tukirudi mahali penye tumetoka utakufa. Nimekuja kuongea na Mluya mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mahali penye unang'ang'ana kurudi kwa familia yenu, ukirudi utakufa. Mungu akupee pesa, nunua shamba, songa. Wacha ujinga.
Hello.
Unajua kwa nini Mungu alimficha Yesu Misri? Kwa sababu Herode angemuua.
Hello.
Hello.
Kuna watu wengine Mungu alikuja kuficha hapa huruma ili upate huruma za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine Mungu aliwaficha kwa wajomba wenu ili au ukaweze kukua kuwa ndio urudi kuwa na kiburi wanyoroshe hao watu.
Amen. Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuficha, tulia.
Amen. Hello.
Tulia. Kaa. Hello. Lakini ukirudi rudi na power.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Walikutenga kwa sababu ya ile kashamba kao kasura ambaye kamekaa kama la mapu ya mikiko.
Hello.
Wakakufukuza. Wakati baba yako alikufa walikufukuza. Ndio. Je, umejificha na urudi na nguvu.
Amen. Hello. Wapi amen bwana?
Maandiko inasema ya kwamba watu hawa wakiwa wanne walikata kauli, wakasema tukikaa hapa tutakufa. Kuna watu mmekaa mahali mpaka mmekufa kiroho, na unapoanza kufa kiroho utakufa, tutakuzika sasa kimwili.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmekaa kwenye relationship, kuna kijana wa mtu amekutesa, bado umekaa tu pale unamhurumia. Kwenda wewe. Ukikataliwa Kisumu, songa Nakuru. Ukikataliwa Nakuru, jaribu Mombasa. Kwani waliisha kwenda huko bwana? Haleluya. Wakiona ufai hapa, songa kwingine. Kwa sababu haitoshi, songa kwa highway.
Kwani iko nini?
Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa wakaamua kusonga, wakasema tukirudi kwa maango zetu watatuua, tukirudi kwa nyanya zetu watatuua, kama Mungu alificha Musa Misri, wewe mbona unajifanya wewe ni mjuaji? Mungu saa zingine huwa anaficha watu, wache kiburi.
Hello.
Kama Yesu mwenyewe alifichwa Misri hadi wakati ulipokamilika, ndio Yesu akaletwa tena. Pia wewe unaweza fichwa.
Amen.
Hello. Hey.
Hiyo si uoga, Mungu anaweza kukuficha. Ni Mungu aliyesababisha Yusufu aende Misri akamficha huko, kwa maana ndugu zake walikuwa na shida na ndoto zake. Mtu mwenye anaweza kuwa rais ni mtu wa familia yenu, maana alikuona ukiwa uchi.
Hello.
Mtu anaweza kuwa rais ni mtu wa familia yenu, kwa sababu anajua udhaifu wako. Sometimes Mungu anakutenga na wao kukwenda kukutengeneza.
Amen.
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 Sema amen. Hallelujah.
Naongea kuhusu movers. Maandiko inasema ya kwamba hata ukikaa hapa penye umekwama, njaa itakuua. Kuna watu wengine you've been in a comfort zone for a very long time. Lazima njaa ikupepete usonge.
Amen. Yes.
Eh.
Kuna watu wengine inafaa mnyimwe chakula na mashemeji zenyu, mjue kuna mahali panaitwa industrial area.
Piga makofi.
Kuna watu wengine mnafaa mnyimwe lift, na wenye walinunua magari ili ukasirike uende ununue yako.
Yes.
Piga makofi. Leo nimekuja kuchokora mtu. Hey, wacha kukaa kwa kona kuhurumiwa.
Hey.
Hata hapa kama kunaitwa huruma, huruma ni kwa Mungu, lakini kwa mwanadamu ni class, lazima upitie.
Amen.
Inafaa uone dada zako akilipiwa mahari ukasirike. Uombe mume wako apate pesa, alete ng'ombe za grade. Move. Songa bwana. Wacha kukaa pale, songa bwana. Ai.
Hey.
Bwana, haleluya. Maandiko inasema majamaa, ninapoelekea kumaliza, inategemea namaliza saa ngapi, lakini ninapoelekea kumaliza, maandiko inasema wakasema wacha tuende katika kambi ya maadui, na hapo inahitaji watu wenye imani kuona you are coming from known and you've been in this state and you're moving to unknown. Imani inahitajika.
Amen.
Hallelujah.
You're coming from known, from your people. Now you've been upset here alone. You're coming from here going to unknown. Hapo imani inahitajika. God moves with the people who have faith.
Amen.
Mungu anasonga na watu wenye wako na imani peke yao.
Amen.
Hello.
Hello.
Imani si ya magonjwa, imani pia inakujanga kwa kununua amplifier. Yes, si magonjwa peke yake. Imani si ya kutoa mapepo peke yake. Imani pia inalipa rent ya kanisa na watu wenye ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Waislamu wanajenga misikiti mmoja, pia Wakristo tuache ujinga na ndimi za peni mbili,